Kuna ile zimefungwa kibunda kibunda, kimefungwa kibunda cha kwanza na kibunda cha pili. Ndio nikaenda sasa kuita wenzangu, mbona huku kuna hela? Afu kuna mtu amekufa kwenye gari.
Mfanyabiashara wa maduka ya simu jijini Arusha anayefahamika kwa jina moja la Mali amekutwa amefariki dunia kwenye gari yake katika eneo la maegesho ya magari City Car Wash jijini Arusha, huku akiwa kwenye gari yake aina ya Scudo lenye namba za usajili T466 AUB. Askari polisi waliweza kufika eneo la tukio na kukuta mwili huo ukiwa kwenye gari hiyo aina ya Scudo lililokuwa limeegeshwa katika eneo hilo, ambapo baadhi ya mashuhuda walidai ya kuwa marehemu Mali amekuwa na desturi ya kufika katika eneo hilo na kuegesha gari lake na kisha kwenda baa iliyopo katika eneo hilo kwa ajili ya kula chakula cha mchana.
Mimi ni Tatarimu. Mimi ni waga ni mfanyabiashara tu mdogo mdogo. Tukio nimekuja hapa bwana mwanangu, nimekuta watu wengi tu pale. Kwamba niuliza shida nini, ambapo kuna harufu imejitokeza ajabu hapa kwamba kuna mtu amefia kwenye gari. Ya kuuliza hapo naambiwa ni mzee mmoja anaitwa Mzee Mali, anakaa hapo maeneo nyumbani kwake ni stendi hapo. Sasa nimejiuliza hizo siku mbili tatu siku nne, ina maana hakuna mtu anayeishi na huyo mzee. Katika kuuliza hapa ndugu naambua bwana mshikaji mzee anaishi mwenyewe. Mzee anaishi ghetto. Sasa kweli kama unaishi ghetto ndugu yangu, una mtu unayekaa naye, likitokea la kutokea ni ngumu sana kugundua kwamba wewe umepatwa na shida gani. Umeona? Watoto wake wenyewe wamepewa taarifa, lakini taarifa yenyewe hawaamini amini kwa sababu wanajua mzee yuko nyumbani. Sasa gari imekuja kuchukuliwa hapa na taarifa ndio hizo. Unajua usalama unavyokuwepo, watu wanavyokusanyika wengi nini na nini na nini, lazima polisi pia nao wanajua taarifa, wanapata taarifa ni za kupita na simu, wanapigiwa nini na nini, kuja kuondoa hiyo kasia, kwa sababu sasa si vyema, sasa ni binadamu wenzetu, umeona. Kwa hiyo amechukuliwa. Kama kuna mengine labda watachunguza kiserikali zaidi, kama kuna taarifa zingine watamwangalia marehemu, watajua shida ni nini na yeye kufariki nini na nini, watajua tu. Inasemekana kulikuwa na maneno ya watu, mimi sijaona hela ndugu yangu. Inasemekana kulikuwa kuna hela na nini na nini, kwa hiyo mzee amekuta gari yake haijaguswa kitu chochote ndani. Kwa hiyo ni maneno ya watu naye yasikia hapa. Kwa hiyo mimi sijashuhudia hizo kwamba kweli hizo hela zipo au la. Ushauri kwamba mnapopaki siku mbili tatu gari ipigwe cheni ipelekwe kituo cha polisi huko. Huwezi paki gari siku tatu hapo unajamkabidhi mlinzi. Hujamkabidhi yoyote. Libebwe gari lipelekwe kituo cha polisi. Kwa sababu hapa kuna location nyingi. Kuna biashara ndio yani, mfano kuna vijana wanapaki hapa kidogo wa InDrive, wanapaki gari zao wanapumzika hapo, wanatafuta online kazi zao. Kuna bar iko hapo, huduma inaendelea vizuri. Kuna parking za magari ya Karatu wamepaki pale. Muona yale magari ya Karatu wana utaratibu wao waliowekea pale. Kwa hiyo sina imani kama inatokea kama iliyotokea huyo mzee. Na huyo mzee aliyoko parking tofauti na kule location kule. Umeona alipaki barabarani upande wa huko chini. Kwa hiyo angalizo tu kwamba gari linapopaki siku mbili tatu lichunguzwe, hata kama hayuko ndani mtu, taratibu zingine zifuatwe. Kama ni manispaa, kama ni polisi, taratibu fuatwe, kwa sababu sijapenda na sio vizuri mtu binadamu mwenzetu amekaa hapa siku nne tano, jamani, hatujui. Mimi mwenyewe nilikuwa sijui, ningegundua mapema yenyewe ningepiga hata simu ipelekwe iangaliwe shida ni nini, lakini siku nne tano mpaka mtu anaoza. Kwa hiyo ni umakini nitakuwa tuonao huo umakini wa parking, sababu hata ingekuwa ni kule barabarani angekufa tu kama ingekuwa ni wakufa. Umeona?
Jina langu naitwa Aloisi Lomaeni Molel, ni mfanyakazi wa eneo hili hapa. Hapa tunaosha magari, tunafua macarpets, mazulia kama jinsi tunavyoona huku. Hili gari hapa limepaki leo siku ya tano. Na tetesi iliyopo kwamba mzee anafahamika kwa jina la Mzee Malia. Maduka ya simu hapa stendi kubwa maeneo ya Akwilini. Huyu mzee anaitwa mzee, anafahamika kwa jina la Mzee Malia. Ana maduka ya simu hapa stendi, maeneo jengo la Akwilini hapo, stendi kubwa Mombasa kwenda mikoani. Na katika kusikia kwetu harufu leo ni siku ya tano, ya nne, haipungi siku ya tano. Tukaanza kuchunguza labda kuna mbwa amefia maeneo haya hapa hivi. Sasa baada ya kuzunguka eneo la tukio, nzi wakawa wanazunguka lile gari. Sasa baada ya kuchungulia ndani ya gari kule, tukamwona mzee amefariki ndani ya gari, ana siku ya nne leo. Sasa baada ya kuchungulia kwenye kioo cha upande wa kushoto, sababu yeye yuko upande wa dereva, amelock milango. Tulivyochungulia sehemu ya upande wa kushoto, hapo alipokata tinted, tuliona ndani ya gari kuna mabunda matatu yale mfumo na rubber band. Na mzee anafahamika jina Mzee Malia. Inavyosadikia kwa sababu mtoto wake alikuja akahojiwa akasema kwamba mzee anakuwa na pressure. Kijana wake alikuja akahojiwa akasema kwamba baba yake anakuwa na pressure. Maana Baada ya kuangalia maiti ndani ya gari, amefungua mdomo afu damu iko upande hapa upande wa kifua na kwenye paji ametapika damu. Ni kila siku gari kila siku ni mtu anafahamika, anakuja mara nyingi anapaki. Sababu parking hapa ni parking free parking. Parking kwa hiyo ni mtu anakuja anapaki gari yake, kama unavyoona magari mengi pia anapaki hapa bila kulipiwa. Mimi kwa ushauri wangu tu ni kwamba yani mimi naona yani magari mengi yanakuwa na tinted. Labda upande wa dereva wasio wanaweka tinted. Sasa ungekuta labda upande wa dereva hakuna tinted, ina maana ingekuwa rahisi kuonekana mbona mtu amefia na gari angeonekana. Hatua zaidi zingechukuliwa kwamba nini kifanyike. Walinzi wapo, lakini walinzi wanahusika sehemu ya biashara kama unavyoona eneo la City Lounge kule. Walinzi wanahusika kule, lakini walinzi wanahusika kulinda magari hakuna. Ni serikali yenyewe itajua cha kufanya sababu eneo la serikali, kwa hiyo serikali itachukua maamuzi kwamba nini kifanyike, magari yanayopaki free hapa mpaka usiku. Maana magari yanaweza hata wiki nzima hapa. Hajulikani leo parking nani, hujui mwenye gari. Kwa hiyo ndivyo ilivyo. Polisi baada ya kuja walishindwa kutoa maiti, sasa maiti tayari inaonekana kwamba ishaharibika, tumbo limevimba, kwa hiyo walichukua breakdown, wakavuta wakapeleka walikopeleka. Labda ni mortuary au central kwa uchunguzi zaidi.
Naitwa Lomani Sindio Moleli, naishi Ngaramtoni Arusha. Kwa kweli hili taarifa imesikika asubuhi, muda wa sio asubuhi sana, ni kama masaa mawili yaliyopita, kwamba kuna mdada fulani naye huwa anafutaga magari hapa, ndio ameona hilo tukio baada ya kuona kusikia harufu kali sana na kuona nzi wanazunguka kwenye gari hilo, ndipo ule binti alipochungulia na kumuona mtu kule ndani, ndio akatoa taarifa kwa hao madalali ambao wako hapa na hao watu wengine wa madereva Uber ambao wako hapa. Ndipo taarifa ikafika polisi na polisi nao wakaja hapa kwenye eneo la tukio. Mimi nafanya kazi hapa City Pub Kaushi. Hii gari ilikuwa hapa zaidi ya siku 3 au 4. Zaidi ya siku 4 tunaiona hapa, lakini hatujajua kinachoendelea ni nini. Ndio sasa tumepata taarifa leo asubuhi kwamba tumeshuhudia kabisa na sisi tumechungulia kwenye kioo tukamuona huyo marehemu kwamba kuna mtu amefariki kwenye gari. Kulikuwa kuna hela, kulikuwa kuna bunda 3 za hela hapo, tumechungulia kwa upande wake wa kushoto, kulikuwa kuna hela hapo. Na nasadika kwamba ni mfanyabiashara ambaye anaitwa Malia, ana maduka stand hapo ya maduka ya simu hapo stand hapo mbele.
Maduka ya simu.
Chanzo cha kifo hatujajua, lakini inasadikika kuna mtoto wake amekuja muda sio mrefu hapa akaulizwa, akasema baba huwa ana matatizo ya pressure.
Kama pressure.
Kwa hiyo sasa hatujajua kwamba ni apata pressure au kajifungia, kwa sababu hiyo gari ilikuwa imelokiwa vioo mpaka juu. Ilikuwa hamna sehemu ya kupitisha hewa. Kwa sasa sijajua kwamba amelock gari akawa anasema apumzika akajisahau akafia kwenye usingizi kwa sababu akosa hewa au ni pressure, hatujajua kwa kweli. Kwa kweli sasa hivi kwa hili tukio ambalo limetokea, kwanza imekuwa ni funzo. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi mtu akija kupaki, kwa sababu hili ni eneo la serikali, mtu anakuja anapaki bure, alipi ushuru, gari inakaa hapa siku 2 siku 3, haulizwi hela ya kupaki wala nini. Na hiyo pia kuna walinzi hapa wanaangalia. Kwa hiyo inatakiwa sasa hivi mtu akija na gari yake hapa, gari ikilala siku moja au siku 2, mtu kabisa afuatiliwe, ijulikane ni kwa sababu gani hii gari imekaa hapa zaidi ya siku moja au siku 2. Kwa hiyo ushauri ni kwamba mtu sasa hivi kwanza waanze utaratibu kwamba bana, mtu akija kipaki gari yake hapa atoe taarifa kwamba hii gari imepaki hapa kwa muda gani, au kama ni kwa siku 2 au kwa siku moja, ili inapotokea tatizo kama hili iweze kujulikana. Ndio ushauri wangu tu.
Mimi kwa majina naitwa Ahmed Shemuhilu. Mimi kama mimi, wakati naingia kutoka nyumbani kuja kazini, wakati naingia kazini nimekuta tu watu wamejaa. Kuja kuulizia ulizia, ambiwa oh, kuna mtu kafia ndani ya gari. Lakini kama jana ilikuwa Alhamisi, jana nilisikia harufu, lakini si unajua huwezi kuna nini, huwezi kuconfirm kwa haraka kwamba kuna nini kinachoendelea.
Alhamisi jana.
Unaweza ukasema labda kuna mbwa amefia hapa au kuna ni mchafuko tu wa mji. Kwa hiyo mimi kama mimi sijui zaidi ya hapo.
Natokea Arusha, maeneo ya City Kaush karibu na Mwenge. Kuna tukio lililotokea leo mnamo kuanzia saa 4 la taharuki, mtu mmoja aliyefariki asiyojulikana mwenye makamu kuanzia umri wa miaka 55 hadi 60 aliyefariki ndani ya gari na hakuna hata aliyejua chanzo cha kifo chake. Ilifika wakati baada ya watu kujua kifo chake kilisababishwa na nini. Kifo chake watu walitambua kutokana na harufu iliyokuwa inatoka kutoka kwenye gari yake. Watu kufuata ile gari kuangalia wakuta ni mtu amefariki. Sasa naongea nini tena?
Labda baada ya polisi kuja walifanya nini?
Watu walichukua hatua ya kupiga simu kituo cha polisi na kuomba msaada. Kituo cha polisi walifika kwa wakati kweli, tunawashukuru kwa sababu walifika kwa wakati, kaja kutusaidia kutoa ile gari na kwenda kufanya uchunguzi. Kwa hiyo tunasubiri majibu ya uchunguzi yatatokea.
Labda inasemekana alikuwa na hela kwenye gari.
Ya ndio alikuwa na hela. Tulivyoona alikuwa na hela. Ya. Ila haya hakuna anayejua ni pesa kiasi gani. Ya kuonekana wanaonekana, sababu huwa labda anajulikana madalali mara nyingi.
Kwa unamwonaje?
Sababu hii kaush hakuna anayejua tu watu, hii si kaush, hii ni eneo la TBL. Watu wengi wanapaki magari yao na kuondoka kwenda makazini. Upande wa chini ndo kaush ambayo watu wanakuja kuosha magari na kuondoka, lakini upande wa juu ni sehemu ambayo ni madereva Uber kwa huku madalali. Kwa hiyo ni eneo ambalo ni la TBL, hakuna anayelifuatilia kiundani zaidi tofauti na eneo la City Kaush kuanzia ilo mpaka na upande wa barabara. Yaani.
Huku sisi tumekuja kufanyaga biashara. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya pale biashara ya chai kidogo hapa. Kuanzia juzi kulikuwa kuna harufu lakini hatukujua ni ya nini. Lakini leo hapa tukaja nikawa imefika hapo kwa kuna harufu, tukasema mbona mazingira hapa yananuka. Tukaendelea na biashara yetu. Lakini waliokuwa wamekaa hapa kwa wasichana wawili, kijana mmoja. Baadaye tuko kule mbele akaja akatuita akatuambia, ule msichana akaja akatuambia anaitwa Jessica. Nyie kuna mtu amekufa ndani ya gari, tumesikia harufu. Kwa hiyo sisi tukafanya tukafuata nyuma kukimbilia, ndo tukakimbia kwa muona huyo mzee. Ila tulichokiona kweli tumemuona hapa kwenye moyo kama vile kapigwa upande wa kushoto risasi. Kama vile damu, na hapa chini damu. Lakini hatukuelewa ni nini na hatuwezi jua ni nini, hatuwezi mkufuru Mungu. Kwa hiyo pale sisi tukaamua kuitana, kwa hiyo tukawa wengi ndio tukashuhudia hivyo. Lakini tulichoona ni hela, ule baba amekufa akifanya mkono hivi. Kwa hiyo sasa hatujaelewa ni nini shida.
Labda inasemekana alikuwa na hela nyingi.
Amekufa akiwa ana hela. Lakini sasa sisi hatujui, tumeona tu burungutu za hela kama tatu, lakini hatuelewi zimefungwa na barabendi.
Labda watu wanasema nani chanzo cha kifo chake ni nini?
Hakuna anayejua.
Na je, ni mtu ambaye amezoeleka maeneo haya?
Ni mtu anayesema anaonekana, kwa hiyo si hatujui.
Labda wewe mara ya mwisho kuonana naye ilikuwa ni
Hapana, mimi sina mazoea naye kwa kweli, na siwezi jua na siwezi ongelea kitu ambacho sikijui.
Okay.
labda ushauri wako sasa kwa watu wanaopaki magari zaidi ya
Ushauri.
Ushauri wangu mimi kwa watu ambao wako mazingira yao wenye magari yao, wao waangalifu tu.
siku 2.
Na pia mtu akipaki gari siku mbili, wao kwa vile wote watu wenye magari wenzao, kwa ajili lazima watakuwa wanajuana, si hatujui. Na kuna wengine wafanya biashara hapa, wao wanachungulia ndani ya magari.
Kwa jina langu naitwa Gladness William. Nilikuwa natoka huku ofisini naenda kule supermarket kununua tende. Sasa mara nasikia harufu. Nikakuta watu wameshasimama hapo, nikamwambia ngoja mimi niingie nichungulie. Ile nachungulia hivi naona mtu ana damu hapa na hapa hivi chini kwenye suruali. Kuangalia hivi kuna hela hapo chini. Kuna ile zimefungwa kibunda, kimefungwa kibunda cha kwanza na kibunda cha pili. Ndio nikaenda sasa kuita wenzangu, mbona huku kuna hela? Afu kuna mtu amekufa kwenye gari. Baada ya kuona hilo tukio nilikimbia kwanza kaenda kuita wenzangu, japo watu wengine wameshaanza kuingia, ndio watu wakapiga simu polisi, ndio wakaja.
Bado Ayo TV pamoja na millardayo.com inaendelea kumtafuta kamanda wa polisi mkoani Arusha Justin Masejo kwa ajili ya kupata ufafanuzi na taarifa zaidi kuhusiana na tukio hilo. Ripoti za Ayo TV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.